Kocha wa makipa wa Simba Sport Club Muharami Mohamed Shilton, labda kwa kifupi utuambie nini maandalizi yenu hapa Afrika Kusini, hasa katika upande wako wa magolkipa, na vipi changamoto ambazo ziko hapo na pamoja na ushindani kwa ujumla.
Kwanza nashukuru maandalizi yanakwenda vizuri. Magolikipa wangu wako vizuri, siku hadi siku wanazidi kuimprove, wanafuata maelekezo, wepesi wa kuelewa na wanafanya kazi vizuri. Kwa ukweli mpaka sasa nasema maandalizi yanakwenda vizuri.
Unaye goalkeeper Aishi Manula, unaye Saidi Mohamed na Benedict, labda mpaka sasa hivi ushajua labda yupi ambaye anaenda kwanza katika kikosi cha kwanza?
Bado kikosi cha kwanza bado tuwezi kuzungumza sasa hivi kwa sababu bado tuko tunatengeneza, bado tunakitafuta. Kwa hiyo bado sijamchagua bado goalkeeper number 1 mpaka sasa, lakini kutokana na ushindani ambao wanauonyesha naamini nitapata goalkeeper number 1 ambaye atakuwa kweli number 1.
Aha. Na programu ambayo uko nayo ni nini ya sasa katika ufundi wako kwenye goalkeeping?
Unajua tuko kwenye pre-season eh? Unajua pre-season unachanganya kila kitu. Unachanganya kila kitu, fitness na kila kitu, endurance, swing. Yaani unachanganya vitu vyote kwa sababu tuko kwenye pre-season. Kwa hiyo tunamtengeneza mtu awe tayari kwa mashindano. Kwa hiyo naamini kazi zangu ambazo zina
Mpo katika kempu hapa South Africa, labda vipi maandalizi kwa ujumla na unaizungumziaje kempu, mazingira na kitu gani ambacho kimekufanya umerudi, yani utuambie kwa ujumla.
Maandalizi kwanza, tunashukuru Mungu, sisi wote tuko wazima, wachezaji wote wako sawa, tumepambana, mazoezi yalikuwa magumu, lakini sasa hivi tunaelekea kwenye game yetu ya kesho ya kirafiki, ndio game yetu ya kwanza kwenye nini, kwenye kujiandaa msimu mpya. Sisi tutaenda kupambana kesho na kuangalia, kujipima vizuri, tuone wapi tumefikia mpaka leo.
Okay. Watanzania wanamsubiri yule Okwi ambaye wanamjua kila siku, labda na hasa wapenzi wa Simba, unawaambia nini kurudi kwako Simba Sports?
Maneno mengi yamezungumzwa kuhusu mimi, mambo watu wanaongea mambo mengi, lakini mimi ni kupambana, kujiandaa vizuri na kufanya mazoezi na kukaa vizuri na wachezaji wenzangu.
Ehe, kwa tangu umefika hapa kwenye kambi ya Simba, labda unaizungumziaje kwa ujumla?
Inakwenda vizuri, naona vijana wanafanya mazoezi ya kutosha, makocha wanawafundisha na elimu inapanda. Tunategemea safari hii itakuwa na timu nzuri sana, kwa sababu licha ya kuwa na wachezaji wazuri, pia uwezo unaoonyesha ni mkubwa. Kwa hiyo hii kambi naweza kusema imesaidia sana na itawasaidia kujenga msingi wa timu bora katika msimu huu.
Labda umeshuhudia mchezo wa jana kati ya Simba na Orlando Pirates, labda safu gani ambayo imekufurahisha zaidi na ipi ambayo inatakiwa kufanyiwa kazi?
Ulinzi na midfield wamecheza vizuri sana, wamenifurahisha na nafikiri kwenye striking force bado wanatakiwa coordination ya hali ya juu. Jana kama wangeweza kuwa wanacheza vizuri kwa uwiano unaotakiwa, wangeweza kupata goli angalau mbili tatu, lakini inaonyesha bado wanatakiwa wacheze kwa pamoja kwa muda kidogo, lakini wana mwelekeo mzuri.
Aha. Hii Simba hii ya sasa hivi na ile ya msimu uliopita, labda tofauti yake ni nini unavyoiangalia?
Utakuta tumechanganya wachezaji wa msimu uliopita wapo wa kutosha na tumesajili wengine wa kutosha, wengine ambao tumekuwa nao toka zamani kama Okwi ni watu ambao tayari wana uzoefu na Simba. Kwa hiyo nategemea atameji na atakuja kumechi vizuri tu na wachezaji wenzake katika muda mfupi iwezekanavyo. Kwa hiyo tunategemea kwamba itakuwa ni bora kuliko kikosi tulichokuwa nacho katika msimu uliopita.
Lakini mna mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya watani wenu wa jadi Yanga. Huo mchezo nao kwa jinsi ulivyoiona kikosi, unauzungumziaje huo mchezo?
Na nategemea utakuwa mchezo wenye ushindani na ni mzuri kwa sababu sisi tuna kikosi kizuri na wao pia nafikiri watakuwa wanajitahidi kwa namna hiyo hiyo. Lakini safari kwa sababu viungo vya supu ya mawe kidogo tumebadilisha, nafikiri itabidi wainywe vizuri.
Utabiri wako ni kama goli ngapi?
Usiwezi kufanya haya, ni mambo ya Mwenyezi Mungu atakayejua. Kusema utabiri sasa, mimi sio Sheikh Yahya wala siwezi nikafanya hiyo shughuli, lakini nachoweza kusema ni kwamba tutacheza mchezo mzuri.
Aha. Ai, asante.